Soko la Bidhaa Tanzania limeanza utekelezaji wa majukumu yake rasmi mwaka 2018 na mauzo ya kwanza yalifanyika mwaka 2019. Tangu tumeanza operation kuna mafanikio makubwa sana tumeyapata. Tulianza na mnada wa kwanza wa ufuta ambao tulifanya kwa mkoa wa Dodoma, Kondoa na Manyara. Wakati tunaanza kwa mara ya kwanza tulikuta ule ufuta wanauza kwa shilingi 900 mpaka shilingi 1100. Mnada wa kwanza tulioufanya wakulima waliweza kupata bei ya shilingi 3119. Ambayo yalikuwa ni mafanikio makubwa sana kwa wakulima waliofanya mnada ule kwa kipindi kile. Lakini pia tumefanya na tumeendelea kufanya katika mikoa mbalimbali. Tulienda tuna overall, tukaenda tukafanya kwa mkoa wa Morogoro, na wenyewe tuliwakuta wanauza kwa shilingi, kwa msimu ule ilikuwa ni shilingi 2200 mpaka wakauza mpaka shilingi 4850, ambayo ilikuwa ni bei ya juu sana ambayo walikuwa hawajawahi kuipata. Tumefanya kahawa katika mkoa wa Kagera, kahawa ya Maganda. Tulikuta kahawa ile inauzwa kwa shilingi 900, lakini tulivyoanzisha ile minada mpaka sasa bei zimefika shilingi 5760. Tumefanya zao la kakao ambao tulianza na mkoa wa Morogoro, Mvomero. Kakao ile tulikuta inauzwa kwa shilingi 2500, lakini tulivyoenda kuweka hii minada ya kidigitali wakulima walipata mpaka 32,000, ambayo yalikuwa ni mafanikio makubwa sana kwa wakulima wa kakao. Lakini kwa nini hizi bei zinatokea? Kwa sababu unawapunguzia wanunuzi gharama za kuifata ile bidhaa, lakini pia unapunguza watu wa katikati ambao walikuwa wanafaidika na hizi bei na hazimfikii yule mkulima mdogo. Kwa hiyo kwa sababu wanunuzi umeshawahakikishia huo mzigo wataupata wapi, umewawekea mazingira rafiki ya kutumia ile platform. Kwa hiyo ile bei inaenda kumultiply kwa yule mkulima wa moja kwa moja ambaye analima lile zao. Utumiaji wa mfumo huu pia tumeona kwa wakulima ambao wanauza kupitia huu mfumo umewapatia nguvu kubwa sana ya kuamua tunauza au hatuuzi. Nakumbuka kuna wakulima wengine hata kama wamepata bei nzuri, so long as hawajauona ule mnada walikuwa wanasema hatuuzi kwa sababu hatujawaona wale wanunuzi, hatujaona ushindani ulivyotokea. Kwa hiyo tulikuwa tunalazimika kulishedo tena ule mnada ili wakulima washuhudie na waweze kufanya maamuzi halisi ya kuuza. Kwa hiyo imewawezesha wakulima kufanya maamuzi sahihi kwenye lile zao lao. Lakini pia wamekuwa pia wanafanya consultation, wakulima wanauliza kabla hatujakataa kuuza au tusiuze, je, bei sokoni zikoje? Tusaidieni kutupatia mawazo, ni sahihi kama tutauza ama si sahihi. Kwa hiyo tulikuwa tunajitahidi kuwapatia ushauri ambao tunauona kulingana na mwenendo wa soko ya hiyo bidhaa husika, ambayo inawawezesha wao kujua kama wauze ama wasiuze. Lakini pia imewawezesha wanunuzi upatikanaji kwa urahisi wa ile bidhaa waliokuwa wanaitafuta. Yaani mnunuzi anauliza tu mnauza wapi, ni mnada ya mkoa gani ambayo itafanyika kupitia soko la bidhaa. Ile inamrahisishia yeye kukaa ofisini na kupiga hesabu zake na kuweka bei yake ambayo anaiona inafaa. Lakini pia imeleta ushindani mkubwa sana kwenye bidhaa ambazo zinauzwa. Nyinyi mtakuwa mashahidi ambao mmeiona ile minada ya soko la bidhaa inavyofanya. Mnunuzi akiweka bei inampatia nafasi na mtu mwingine kuongeza bei kama anajiona ana nguvu ya kuweza kuendelea kushindana kwenye soko. Na hicho ndio kitu ambacho tunaita price discovery, kwamba tunawezesha wakulima waweze kupata bei halisi iliyoko sokoni, lakini pia tunamwezesha mnunuzi ambaye anajiona ana nguvu ya kununua zaidi ya ile bei ambayo mwenzake alikuwa ameiweka aongeze mpaka tumpate yule mshindi halisi wa mnada wa siku ile. Lakini pia zaidi ya yote tumewezesha kukusanya mapato ya serikali kwa urahisi kupitia hii minada ambayo inafanyika ya kielektroniki. Serikali au halmashauri zimepata mapato makubwa sana kwa sababu ile gharama ya mnunuzi anayoiweka pale anakuwa tayari imeshaainishiwa na mapato ya serikali au zile shuru na kodi zote ambazo zinatakiwa kulipwa kulingana na ile bidhaa husika, tofauti na ile ya kuweka mageti, kuzuia, kukadilia. Hii unaipiga moja kwa moja kulingana na miongozo inavyosema na inakuwa inakatwa moja kwa moja na kupelekwa kwenye Halmashauri husika. Kwa hiyo tumeongeza mapato ya serikali ambazo hizi fedha zinarudi kwenda kuwahudumia wananchi wa eneo husika.